Wakati serikali inaingia katika hali ya kufanya budget, huwa watu huwa na ile tunasema kwamba wakiwa na kungoja waone ni serikali itakuwa inachangia kwa kuongeza vifaa gani vya kimaisha ya Wakenya. Ni kwa sababu tukizama katika hali za taifa letu la Kenya wakati huu, Wakenya wengi wamekuwa wakipitia katika hali ya ugumu kwa sababu ya hali za kimaisha. Ni kwa sababu njia za Wakenya kuwa na maisha mazuri zimekuwa na utata kidogo kwa sababu ya hali ya kifedha. Na pia jambo lingine, ningeliomba serikali wakati wa budget hii ya mwaka huu watizame katika hali ya taxes, kwa sababu taxes zimekuwa nyingi zaidi katika taifa la Kenya, linafanya hata wanabiashara wanakuwa na ugumu wa kufanya biashara iliyo na faida, na hata Wakenya wengi wanaishi maisha ya kodi kuwa hali ya juu. Kila sehemu kuna kodi ya hali ya juu. Hata juzi tumesikia kwamba serikali itapandisha kodi katika hali ya port, katika port, na hali hiyo ya kupandisha kodi katika uletaji wa vitu katika taifa letu kutoka nchi za mbalimbali imeleta shida, kwa sababu wengi wa Kenya wananunua vitu katika bei ya juu. Ukitizama mataifa mengine jirani kama Uganda, mataifa mengine yetu kama Tanzania, mataifa mengine ya jirani kama Zambia na Rwanda, vitu kule ni viko vya bei ya chini. Hata Wakenya wengi huwa wanaenda katika taifa la Uganda kuleta vitu, na bali vitu vinapitia katika bandari yetu ya Mombasa, zinapita zikielekea mpaka Uganda. Tena Wakenya wanafuata zile vitu Uganda kuviregesha hapa Kenya. Kwa hivyo tunaomba serikali, mimi naomba serikali kwamba iangalie katika hali ya kodi zinazolipishwa mali zinapotoka katika mataifa mbali kuja katika taifa la Kenya.
Kwa hivyo budget hii ni vizuri ilete pesa ama iongezwe pesa zile serikali za counties ili wapate nafasi mzuri ya kuhudumia wananchi. Wananchi katika counties mbalimbali bado wana upungufu mwingi wa maendeleo, na haya maendeleo yanakumbwa na budget kidogo. Kwa hivyo ni jambo lililo mzuri ambalo linaweza kuwa mzuri iwapo budget hii ambayo inapitishwa tuone pesa zinateremshwa katika counties na counties nazo wateremshe pesa katika wards, na tuone maendeleo makubwa ya wananchi ambayo yanapatikana katika vijijini kwa wards yakiendelea mbele kwa njia iliyo mzuri. Kwa hiyo swala hilo tunaomba budget hiyo iongezwe. Nasi kama makanisa tunaomba ya kwamba mambo ya ushuru katika makanisa isiwekwe juu.